Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Kama ni mgeni na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mboga ya matembere ya kukaushwa matamu sana. Ungana nami hadi mwisho wa video hii ili upate kujifunza. Katika pan nimeweka mafuta kiasi, unaweza ukatumia sufuria, na hapo nikafuatia kuweka kitunguu maji ambacho nimekatakata kwa mfumo kama huo, lakini unaweza kukatakata kwa staili yoyote ile ambayo unataka. Halafu kisha baada ya hapo nitakaanga vitunguu maji, sitoviacha mpaka vikaungua, vitakuwa vina rangi hiyo hiyo ambayo inaonekana. Hapo nimeweka nyanya mbili ambazo nimezisaga kwa blender. Kisha nikaongezea tomato paste ama ile nyanya ya mkebe, nimeweka kiasi tu kama vijiko 3 vikubwa vya chakula. Baada ya hapo nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Kisha nikaongezea chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai, lakini unaweza kuweka chumvi kiasi chako ambacho unataka. Baada ya hapo nitachanganya tena kama hivyo, na kisha hapo nimeweka matembere ambayo tayari nimeshachemsha. Hayo ni matembere ambayo yamekaushwa na jua, lakini kama una yale matembere mabichi basi unaweza ukayaosha halafu ukaweka humo ndani. Lakini haya matembere yani ni matamu, mashallah, ni matamu matamu sana. Kwa hiyo kama hivyo hapo ukishamaliza kuweka matembere yako unachanganya vizuri ichanganyike. Na raha ya hii mboga ni kwamba yani ikolee nyanya vizuri na kila kiungo kinatakiwa kikolee. Hapo nimeweka ndimu na nimetumia ndimu takribani moja. Unaweza ukaweka limao, kama hauna hivyo basi unaweza kuweka ndimu ya unga, pia inakuwa haina tatizo, ladha inakuwa ni ile ile. Hapo nitaendelea tena kuchanganya kidogo kama hivyo ambavyo inaonekana. Ni muhimu sana pindi unapomaliza kuweka ndimu, yani uchanganye kila kitu kinakuwa kinachanganyika vizuri na kwa matembere yako yanakolea ndimu yote kwa wakati mmoja. Na kisha hakikisha pia unaweka moto mdogo mdogo ili matembere yako yasije yakaungua. Hapo nimeweka pilipili kidogo kwa ajili ya kupata ile harufu nzuri zaidi. Na hii mboga ya matembere ni nzuri sana ikiwa unatolea na ugali ama na wali, yani kama vile ni mboga ya majani fulani hivi, inakuwa inalisha sana chakula. Kwa hapo nimechanganya kidogo kama hivyo na nimeacha jikoni ipate kukaukia maji vizuri, na kisha baada ya hapo nimeweka katika bakuli ikiwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema na wapendeni sana. Bye bye.